Mwijaku kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram amemtaja msanii mmoja akisema kwamba ameanguka chooni kwa sababu ya ushirikina, akitaka nyimbo zake zishike zaidi, lakini pia aendelee kubaki juu kama ambavyo amekuwa akitaka kuendelea kubaki juu, bila kumtaja jina na kusomea kile ambacho amekiandika. Haya, usiku wa alfajiri leo msanii wenu Mwambino kaanguka chooni. Mwambieni apunguze mafusho. Mziki unataka creativity na sio kudere na majini. Anamtesa mama yake huko kuita mashehe asubuhi asubuhi. Sasa yeye amemtaja msanii Mwambino. Mimi na wewe tuulizane, Mwambino ni nani? Mimi sielewi, lakini hicho ndicho ambacho amekiandika Mwijaku. Sasa baada ya kuwa ameweka hii posti ya maandishi hayo, kwa chini yake akaandika, mwambieni Mwambino malipo ni hapa hapa duniani, mafusho yameanza kumrejea mwenyewe, ajitokeze au aposti hata Insta story muda huu kama ana nguvu ya kuinua hata kidole muda huu, tumuombee. Akaishia hapo. Sasa hiki amekiandika Mwijaku na kisha kikaleta comments nyingi kusema ukweli, kutokana na hiki ambacho yeye amekiandika. Sasa tunaweza tukaulizana mimi na wewe, Mwambino ni nani ambaye anamzungumzia hapa, ambaye ameangushwa na majini usiku na anamsumbua mama yake kuita mashehe asubuhi asubuhi waje kumuombea? Ni yupi? Wewe una mtazamo wowote katika hiki? Hebu nifahamishe kupitia comments hapo, sisi tutaisoma.